Room ya pili tu hapa kuna nyoka na tunaanza nyoka wenye sumu kuanzia the second room kama huyo.
Ah, okay.
So tutaenda kwa ufupi kwa haraka haraka kuanzia hapo.
Ya, ndio tutaenda haraka haraka
Ya, hii second room tunambeba cobra. We call it, ya, tunamuita Egyptian cobra.
na huyu ndo cobra huyu.
Kwa wataalamu wa history sana sana waliosoma historia, huyu ndio nyoka alimuua Cleopatra the second.
Yeah. Yeah. Aliamua.
Malikia Cleopatra wa Misri.
Ah, ndo aina yenyewe ya nyoka huyu.
Ya, wanasema aling'atwa na nyoka, ni aina ya nyoka hii tunamuita Egyptian cobra.
Okay.
Naja haje scientifically. Hawa nyoka wana tabia ya kula nyoka wengine, lakini pia ni predator, nimesema ni predator snake, lakini pia ni miongoni mwa cobras ambao wana sumu sana sub-Saharan desert countries zote.
Okay.
Sumu zao ni neurotoxins, sema lethal dose, yani ule ukali wa sumu ndio unaotofautisha huyu nyoka na sumu kali, huyu ni ya wastani.
Okay.
Sasa kwa cobras kama cobras, huyu bwana sumu yake ni kali na anaweza kamuua binadamu ndani ya almost masaa 2 hadi masaa 3 kama unakuja fanya treatment kabisa.
Ah. Sumu yake
Ukitibiwa utapona, ya 2 hadi 3.
masaa 2. Okay.
Kama utakuwa hujatibiwa itakudhuru, kama utakuwa utafanya matibabu utapona.
Na, sasa labda kwa utaalamu wako ulionao wewe, huyu nyoka labda amemgonga mtu, sasa matibabu inakuwa ni magumu, labda ni dawa gani ya haraka ambayo unaweza akaitumia na ikamsaidia kama huduma ya kwanza?
Ndio. Dawa za haraka mimi ninazozijua ni antivenom. Ila kwa wakati huo watu wengi wanapenda, kwa wakati wa nyuma watu wanapenda kutumia mawe ambayo yana asili ya kufyonza ama kemikali za asili ambazo zina tabia ya kufyonza kitu ni citric acid.
Ah, ndio.
Na citric acid ipo kwenye tunda lolote bichi.
Okay. Ah, tunda lolote.
Lolote bichi, embe, chungwa, lolote bichi linakuwa na citric acid ya kutosha. Sasa citric acid ina tabia ya kufyonza vitu kutoka kwenye mwili wa kiumbe.
Okay. Ah.
Labda ukitumia citric acid inaweza ikawa helpful zaidi.
Na huyu kuhusu kujitoa magamba yake inakuwaje?
Hivyo hivyo kila nyoka, ya ile nyoka ile itwe nyoka lazima iweze kufanya shedding.
Kama yule. Ah. Na kuhusu kula na kuhusu
Sasa kuanzia hapa tunakuendelea kote, hao wanakula vifaranga na panya.
eh, kwa mnawaletea vifaranga.
Room ya kwanza na room ya mwisho ndio sungura. Hawa vifaranga na panya.
Okay.
Huyu ni mole snake, tunamuita nyoka mole.
Yuko wapi?
Hako kadogo.
Ah, ni kadogo sana. Bado kanakuwa kuwa, si ndio?
Kadogo. Hao ndo mnaona manyumbani sana kwa wingi, lakini nyumbani mnaviona vikiwa vidogo zaidi ya hako. Nyoka mole, mole snakes.
Okay. Okay, sawa sawa.
Sasa hao hawaui. Akikukata na kuachia maumivu makali kwenye infected area, pia panaweza pakavimba, panakuwa na boldness fulani.
Au hawaui hao. Okay, sawa sawa.
Baada ya masaa kadhaa unakuwa okay.
Ah, na tunaona kuna mwingine.
Yeah, hii room inayofuata tumebeba cobra mwingine.
Ah, ah,
Sasa the uniqueness between cobra wa kwanza na huyu tulimuona, ukiachana na color, yule hatemi, ye ni direct biter, anang'ata moja kwa moja.
yeah.
Lakini hawa wana bite, lakini pia ni spitters. Kwa Kiswahili mnapenda kuwaita swila, wanatema sumu. Unaona, hizi ni sumu ambazo wamezitema kwenye starehe zao.
Ah.
Sasa ukimfanyia total harassment anaweza ka spit more than that. Hawa tunawaita sana kwenye macho, ni upofu wa kudumu kama unakoja fanya matibabu.
Kwa hiyo sumu yake ina madhara sana. Haya.
Ukitibiwa unaweza ukapona, ila bado maumivu yanaweza yakakukampani kwa muda more than a month. Hawa tunawaita black necked spitting cobras.
Nimeona alikuwa amesimama kabisa hivi.
Naja nigricollis. Ya, wanasimama wanakuonyesha na ile symbol ya ukobra. Ya, wanapenda sana kufanya hivyo.
Ah, okay.
Ya, tunawaita black necked spitting cobras.
Na wenyewe kuhusu kula hivyo hivyo kama vifaranga.
Wanatema vifaranga na panya. Ya, sawa wakiwa wawili hivi tunafanya variation ya vifaranga 7 7 au 8 8.
Okay.
Kwa ni almost 16 chicks humo ndani au mice.
Ah. Tofauti tu ni kwamba yule hatemi sumu, huyu ndo anatema
Ya, lakini yule pia sumu yake ni kali sana.
akikugonga.
Ya, kiasi kwamba nikimtoa yule nikimleta humu, yule ni predator snake, anaweza kawala hao.
Ah. Anaweza akawa la.
Anawala hawa. Yule ni mkubwa, anaweza kafika futi 12.
Oh, shit. Okay.
Lakini hawa futi 6, futi 8 wakikua.